Karibu mwana CWG Digital, hii inaitwa CWG Digital. Tuko hapa kukupa update, tuko hapa kukupa story, tupo hapa kukupa habari na matukio kede kwa kede ambayo wewe unataka kuyafahamu, haswa katika tetesi za usajili. Najua kuna mengi ambayo umeyasikia na unatamani kuyasikia zaidi kupitia hapa hapa ndani ya channel pekee ambapo sisi tupo kukupa update za kimichezo, update ambazo wewe unazitaka kuzifahamu kinaga ubaga, ni kipi ambacho kinaendelea na ni kipi ambacho kilichojiri. Story kubwa inamhusu mchezaji wa zamani wa club ya Simba Sports Club. Kwa nini nimesema mchezaji wa zamani? Kwa sababu mchezaji huyu tayari ameweza kusajiliwa na club ya Azam FC maarufu kama wazee wa lamba lamba, watoto wa Chamanzi. Unaambiwa mchezaji Aishi Manula, moja ya magolikipa wa muda wote ambao wameweza kufanya mazuri katika timu ya taifa ya Tanzania. Manula ameweza kusajiliwa rasmi katika kikosi cha Azam FC ambapo atahudumu mpaka 2028. Hii imekuwa ni story ya ghafla sana kuweza kutokea katika kuelekea kwa michuano ya 2025, 2026 katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na inaweza kuwa ni miongoni mwa usajili ambao umeweza kufanyika kwa haraka zaidi kwa kumalizika tu kwa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, lakini pia baada ya kumalizika tumeona baadhi ya timu zikiweza kufanya sajili, lakini usajili wa Aishi Salum Manula umekuwa ni moja ya usajili ambao umeweza kugonga vichwa vya wapenzi wa soka. Wewe kama shabiki, wewe kama mdau ambaye unafuatilia kinaga ubaga masuala ya kisoka, hili jambo umelichukuliaje? Hili jambo kwako umelipa credit gani na umelionaje? Tumemwona Aishi Manula yale ambayo aliyafanya katika klabu ya Simba kwa miaka yote ambayo aliweza kuhudumu pale, na baada ya kutokea changamoto ya yeye kuwa sabu kwa muda mrefu, na sasa hivi ameweza kuondoka rasmi katika klabu ya Simba na amehamia katika timu ya Azam FC. Najua una mengi unaweza ukazungumza katika hili, lakini vile vile unaweza kuchangia mada ukiwa kama shabiki mojawapo. Aishi Manula, uamuzi wake wa kwenda katika klabu ya Azam unauchukulia asilimia ngapi? Unauona ni uamuzi sahihi? Lakini pia vile vile kwako unauona kwamba ni uamuzi wa kishujaa? Ni kipi ambacho unakiona kwa Aishi Manula kule ambapo anaenda kuendeleza ulimwengu wake wa kisoka? Kile kiwango ambacho Aishi Manula tulimuona nacho akiwa katika klabu ya Simba katika michezo mingi ambayo aliweza kucheza, ndicho kiwango ambacho unamtazamia Aishi Manula anaweza kwenda kukionyesha katika klabu ya Azam. Je, kwa upande ambao Simba sasa hivi hawana Aishi Manula, ni kweli Simba walikuwa wana uhitaji na Aishi Manula au ni adhabu tu ambayo waliona wacha tumpe na baadaye tutaenda kumtumia? Lakini Aishi Manula baada ya kuona kwamba huku sipati nafasi, wacha niende kutafuta changamoto sehemu nyingine. Sasa kupitia hilo basi tukaona si vibaya na sisi tukupe hizi update juu ya usajili huu mkubwa kabisa wa goalkeeper wa club ya zamani ambaye alikuwa akidakia Simba Sports Club maarufu hivyo wazee wa Msimbazi. Sasa hivi anaenda kuitumikia club ya Azam FC, moja kati ya club kubwa Tanzania. Ukizungumzia club kubwa tatu huwezi kuisahau kuitaja club ya Azam FC. Na usajili huu ambao ameufanya Aishi Salum Manula utamfanya awepo katika viunga vya uwanja wa Azam Complex kwa muda wa miaka mitatu, yani 2025, 26, 27 na ambapo 28 itakuwa hitimisho. Kwa hivyo tunasema 2028 mkataba huu ndio utakuwa umefika mwisho. Na kukumbusha tena na tena, pitia kwenye page zetu, subscribe, like na kucomment, uwe miongoni mwa watu wa mwanzoni kupata update, matukio na kila story ambayo hapa sisi tunakuwa tunakuletea. Ni Aishi Manula juu ya kuelekea katika club kubwa ya Azam FC. Nini comment zako? Subscribe, like na kucomment. Hii ni moja ya channel pendwa zaidi.
Tunafahamika kama CWG Digital.